Fight imekwisha. Kwame tena, Kwame again, mnafanikiwa kupata ushindi. Hii kwenu nyinyi, jana uliniambia huyu mtoto atoki. Hii kwenu nyinyi ina maana gani kwanza kama Kwame?
Yaani kwanza napenda kuwashukuru kabisa, maana kwa sababu jana tulifanya interview na leo tunaendeleza. Nilikuhakikishia kwamba kwa sababu mazoezi tunafanya kutoka jimu ya uwanja wa Kivita chini ya kocha Kwame Nkrumah Master, tukiongozwa na Kapteni Idi Mohamed Vampire. Kwa sababu mazoezi tunafanya kutwa mara 4 sisi. Yaani kwa kujituma tunajituma, ndio maana nilikuhakikishia kabisa lazima tushinde kwa sababu mazoezi tunafanya na uwezo tunao.
Mabondia wa kike kutoka Kwame mnaonekana ni hatari. Ni nini siri ya hili kutoka kambi ya Kwame?
Kikubwa ni uvumilivu. Bwana, sisi tunafanya mazoezi kama wanaofanya wanaume. Kuna kunyanyua matairi, tunapigwa na kina Fadhili Majia, wakina John Chua, sio wakina Saleh Kiloba, yani tunafanya nao sparring, yani kama wanacheza na wanaume wenzao. Kwa hiyo wao wanatubomoa kweli. Ndio maana na sisi tukifika kwenye ringi tunakutana na wanawake wenzetu, ujue na sisi yani huwa tunawakanda vizuri tu.
Sasa kwako wewe binafsi, wa Tanzania wana muda hawajakuona kwenye ring. Nini shida ama nini umekwama wapi?
Shida ilikuwepo kidogo, maana kuna matatizo ya mkono, ila hadi kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani mwezi ulioisha tarehe 17 nimetoka kucheza viwanja vya Kifa kwa kupitia Kwame Sport Promotion aliandaa. Nadhani mambo yanakuja, wengi washazoea kwenye Azam. Nachopenda kuambia mashabiki zangu, jamani, Stumai Muki amerudi na amerudi kivingine. Sasa hivi ana treni kuua, sio kupiga, na treni kuua, sio kupiga, na treni kuua. Kwa hiyo nawaambia wenye kilo zangu, yaani sasa hivi na treni kuua, treni kupiga, na treni kuua, nimerudi kivingine.
Stumai, hem tuweke sawa kwanza, una training
Kwa hiyo wakae wakijua wenye kilo zangu, kilo 52. Stumai Muki amekuja kivingine kabisa mwaka huu.
kwenye hii fight? Ulionekana kama unatoa maelekezo fulani, tulikuona kama una mdadi fulani hivi. Kwa maana wewe ni nini ulichokuwa unakiona kwenye hii fight?
Yaani nilikuwa naona anapita mule mule nilipokuwa napitia mimi. Unajua mabondia sisi wa kike asilimia kama wawili watatu katika jimu yetu, wengine wewe huwa wanatuzau katika hatuna nguvu. Ila huaga tuna footwork nzuri, tunatembea na tunapiga muda wote. Ndio hicho kikubwa kinachotufanya kitusaidie na kutupa ushindi mzuri kabisa.
Haya, asante sana.
Asanteni sana.